22 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Siku hizi mnatumia lugha yuko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema mna lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu nikisema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kibisa huyo. Ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao, hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nimemuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini, kina Chama, kina nani. Hussein Idi nimeambiwa yupo, Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watu. Niwaambie mimi bwana, katika mtihani nilionao ni haya malori. Kwanza wafanyabiashara, unajua hawa matajiri wote wakubwa wa nchi, kila unamsikia huyu tajiri yupo Kariakoo na interest, aidha kwa biashara ya majengo au biashara kama hivyo za malori na nini. Kila mfanyabiashara unayemjua wewe yeyote yule mkubwa yupo Kariakoo. Na wengine ni rafiki zangu, wengine ni mabosi zangu. Sasa nimejaribu kuzungumza nao. Tuna malori pale yanazidi uzani. Barabara zetu zile hazimudu kupokea mizigo mizito ya tani 40, tani 30 hatuzimudu. For the future, kwa sababu tuna mapato mengi tunaingiza, na kwa sababu kuna biashara kubwa inayotoka bandarini kuja Kariakoo, lazima sasa tuanze kufikiria kwenye zile main roads za Kariakoo ziwe za zege. Tuanze kufikiria, sijasema tutajenga mwaka huu, yaani ianze kuingia katika ubongo wetu huko mbele ya safari. Sababu hebu ngojea, 40% ya mzigo wa bandarini unakuja Kariakoo. Kwa sasa hivi ukisema uzuie labda juzi nipambana kweli na makontena. Mmoja ya bosi wangu mkubwa kabisa akanipigia sasa, wewe mtoto we nazuia lori langu. Nikacheka nikamwambia, ndio nitafanyaje bwana, niko kazini. Lakini hebu tuwe sasa realistic. 40% ya mzigo unakuja pale. Ukiingiza vile virukuu itachukua miaka mingapi? Container la 40 feet kuingia pale itatuchukua miaka. Watu, malalamiko ya wafanyabiashara kutopata mzigo wao kwa wakati sasa yatakuwa mengi sana kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wakati huu tunazikabili hizi changamoto, tuje na majawabu ya muda mfupi, lakini future yetu ituelekeze sasa. Unajua mji wa Kariakoo kama nilivyojitapa nao na kujinasibisha nao, hauwezi tena kuwa sawa na mji mwingine au kitongoji kingine. Barabara ya lami ya Kariakoo haiwezi Uzito wake haiwezi kuwa sawa na barabara inayojengwa kwenye kata nyingine.
Lakini diwani, waliwahi kushauri kuhusu reli kwamba kwa nini hawajatengeneza mipango mizuri kama wameweza kuweka SGR kusiwe na reli inayotoa mizigo direct kutoka pale bandarini kuleta pale, ambapo labda ni behewa tu zinaingia hata tatu, lakini zinarahisisha.
Mdogo wangu, hizo ndo akili za kikubwa, yaani hizo ndo fikra ambazo sasa sisi tuliopewa dhamana tunatakiwa tukazipiganie. Mimi nakuhakikishieni kitu kimoja tu, tuna mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tukimtumia vizuri Kariakoo licha kwamba itafunguka, lakini anazo plan. Juzi nilikuwa na mahali nikakuta, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pamoja na ujenzi wa barabara haya, mipango miji na mazingira. Nikakuta mkuu rais kama 2030 rais atakayekuwa mgombea wakati ule wa Chama cha Mapinduzi anakuwa anapeta tu, anaonyesha miradi tuliyofanyika na anatoa ahadi. Ndio hiyo faida. Leo watu wanamsema sema Mama Samia, wataona haya baada ya miaka mitatu ijayo. Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Najua hii mtakatakata hii mtakuwa muipeleki sana, hii mtaikatakata, lakini huo ni ukweli. Na kuhakikishieni baada ya miaka mitatu minne ijayo Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Unajua zamani nilikuwa nakihadithiwa sielewi, sasa hivi naiona ile project zinazokwenda, hiyo ya reli na miradi mingine mikubwa mikubwa. Wale watu tunafanya kikao pale Millennium Tower, Benki ya Dunia na wale wenye mradi wao, acha Dar es Salaam ile bonde ile Kigogo, si Moscow ile nini Kinondoni kwa kina Mkenge, ni Europe itakuwa, na zaidi ya Europe ni Europe, na hela ipo, watu wameshalipwa, wamebaki wachache sana, wote kutokea Kigogo, Mchikichini, Ilala, Jangwani, Kariakoo, Magomeni Mzimni, Kinondoni Moscow, watu wamelipwa billion of money. Pale panakuwa ni mji mwingine wa kihistoria. Ndio maana naambia nyinyi vijana, anzeni kujipanga, msiache hizo fursa. So time now. Inakuja mji wa kisasa pale, mmekaa tu kila siku utakuwa kazi yako kamera, unakaa Kiburugu, haiwezekani. Kila siku mtakuwa mnaishi Kiburugu mpaka lini? Au Nyanturumbi, haiwezekani kila siku mnakaa Nyanturumbi tu. Mwanze kujipanga sasa kuvamia hizi fursa.
Hapo hapo Haji, umekuja vizuri sana na maswali mawili muhimu kwenye hayo maongezi yako hapo.
Ya Nyanturumbi
Kuhusiana na namna ambavyo jiji la Dar es Salaam umesema litakapokuja kubadilika kimuonekano na kimaendeleo, lakini ukiwa kama diwani ambaye pia unashiriki kwenye vikao vya kwenu vile vya kuongelea jiji, manispaa na vitu vingi, bado kuna miradi mingi inalalamikiwa kuchelewa, na kwa baadhi ya interviews ambazo viongozi kama
au sio kwamba hawa wakandarasi hawajapewa pesa. Unajua nimegundua mimi nafanya utafiti wangu, hawa wakandarasi wengi, sio wote. Mfano anatakiwa alipwe bilioni 16. Anachokifanya yeye akishalipwa ile hela bilioni 10 anaenda kukamilisha miradi ya nyuma au anaipeleka katika miradi mingine. Anavizia mradi mwingine ili ile 10 aikave hapa, kama wanalea mtoto kwenye chungu hivi. Lakini umeona kasi na nidhamu ya kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, rafiki yangu, ndugu yangu, bahati nzuri naye ni mwana Kariakoo mwenzangu, ndugu yangu Ulega. Umeona alichofanya kule kwenye barabara ya mwendo kasi. Umeona mkuu wa mkoa anachokifanya. Si wakandarasi wote wanatimiza malengo ya serikali. Kazi yetu sisi ni kuwasukuma hawa viongozi wetu waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Kaka, mimi mwenyewe ni mhanga wa foleni. Yaani mimi kutoka hapa Serena kuelekea let's say Kariakoo, basi ile tu msongamano ule, kama nakuwa naumwa hivi, mimi mwenyewe naumia na watu wengi wanaumia. Na najua mji mkubwa kama huu foleni haziwezi kisha kuisha kwa 100%, lakini angalau katika baadhi ya maeneo zipungue. Na niwashukuru sana, sio tu mamea wote wa manispaa. Hapa tuna manispaa ngapi? Ijiji, tuna Temeke, tuna Kigamboni, tuna Kinondoni, tuna Ubungo, pamoja na wakurugenzi wao wanafanya kazi kubwa sana, na mabaraza yote ya madiwani.
Licha ya kwamba tunaenda kuifungua Kariakoo, lazima tufungue mji.